Sababu mwanangu vya kuimba vimeisha. Anasema ingekuwaje kama angekuwa demu. Jamaa mnamuelewa kwanza, tumsikie kidogo.
Najiuliza ingekuwaje kama ningekuwa demu. Yani madanga yangenikoma kama ningekuwa demu. Mimi ningeitwa shemeji kila kona kama ningekuwa demu. Kwanza mimi na mwanangu mwiko ungekuwa kulala.
Umesikia, ni kuna vitu vingine vinaonyesha mtu kitu ambacho anakitamani yeye. Yaani huyu jamaa moja kwa moja kabisa anatamani kuwa mwanamke. Maana yake aweza akasema ningekuwa na mwanangu saizi ningekuwa ndani chumbani. Inamaanisha kwamba kuna vitu gani ambavyo yeye ameona kwa mwanamke anafaidi kwamba yeye havipati kama mwanaume au yeye mwanaume wake afaidi mpaka anataka kuwa demu. Huyu jamaa hizi singeli. Tumsikize tena anachokisema. Da.
Ule mchezo kama chakula. Na katika pochi yangu ilizi ndo zingetawala. Nyi mkiloga mpendwe, mimi naloga ni ubwela. Hata ukipaka mkongo mimi ningetaka kuendelea. Makelele kama nachinjwa hata kama bwana na kibamia.
Oya oya jamani. Oya Bongo, hebu tuwe tunaelewa. Huyu jamaa hapa ananiambia makelele atatoa hata kama anapigia wengine makelele anasumbua, ila atatoa kwa sababu yeye apigwe na kibamia. Anasema oh, huu mchezo ninavyopenda ningeufanya mara nyingi. Sasa omba hivi Dulla Makabila ndio yangu unafeli wapi wewe? Hebu kwanza tusikilizeni, alafu wapendwa wa muziki wa singeli, mimi nawaza hii ngoma ikipigwa hata klabu saizi, nyinyi wanaume mnaichezeje na wanawake mnaichezeje? Nyinyi ndio wanawake tayari, alafu mnaambiwa mngekuwa mademu. Hii ngoma sijui kama ikipigwa itasikika au sijui mtu ambaye anaweza karuka na hii ngoma sijui nani, ila tuendelee kumsikiza, labda mbele atabadilisha mada, atasema samani. Tumsikie.
Makelele kama nachinjwa hata kama bwana na kibamia. Na nikikupa siku moja tu lazima utangaze ndoa. Mimba hata miezi 9 mi ukinitibu wanatoa. Na nikilewa sikatai, mi ndo chakula cha masela.
Oya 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 wanangu, sikizeni sasa haya.
Singeli
Akilewa yeye anatoa ni chakula cha masela, kwamba ni ujamaa angekuwa ni demu manzi kishikaji tu angekuwa nagawa, yani ni kisela tu hata bani, yani wewe tu akiwa nyagi tayari kashakunguta zake nini uko chali nini, kwa hiyo wauni wananesa tu, ndo maana yake. Sijui kama mnamsikia maana yeye kwamba angekuwa mwanamke sidhani kama angekuwa kama wale wanawake wa Uswazi, maana yake anachomaanisha kwamba yeye ni kisela tu, so mambo ya ndoa ndoa yeye asingekuwepo kabisa. Japo mwanzo alisema kwamba akiwa demu angekuwa na mume wake ndani, sasa hizi anasema nilikuwa nagawa kisela. Si mnamsikia? Tusikie.
geukwa ni lazima nitacheza nyumba. Yani najiuliza ingekuwaje ingekuwaje. Alaje kichwa naumiza ingekuwaje ingekuwaje. Ah, wanangu ingekuwaje kama ningekuwa dem. Najiuliza ingekuwaje kama ningekuwa dem.
Oya, tunavyoendelea waone, mimi najua hapa kila mtu anaweza kutoa ushauri kwa mtu yoyote. Mimi naomba tu mnashusha comment hapo chini au unaenda kwenye ngoma ya Dulla Makabila pale unakuwa unaandika kwamba wewe unavyohisi angekuwa demu angeishije. Yaani kulingana na emergency ambazo anaziweka yeye, unavyo imagine kwamba angekuwa demu angekuwaje, unaniambia wewe unavyohisi angekuwa mwanamke wa namna gani.